Matangazo ya papo kwa papo, na hii ni Nakivona Media mnayekualika katika matangazo ya moja kwa moja. Mimi ni Rashidi Shabani Mchome. Karibu sana, tuanze kuzihesabu taarifa ambazo zimechukua vichwa vya habari ndani na hata nje ya mipaka ya Tanzania. Kumbukwe hewani ni kipindi cha Hapa na Pale ambacho mara zote nitakuwa nikikuongozea kipindi hiki sanjari nami niko na bidada hapa ambaye atajitambulisha majina yake, ambaye tuko nawe hapa kuhakikisha kila kitu kinakwenda sawa sawa. Karibu.
Asante sana. Mambo vipi?
Fresh.
Bibi alfamilia huko kutoka kwa nyumbani.
Bana ni nzuri. Niko na Zulfa Omar ambaye nitakuwa naye hapa katika kile ambacho tunakifanya.
Zulfa Omar.
Lengo na madhumuni ni kuhakikisha tunakupitisha katika taarifa mbalimbali ambazo zimegonga vichwa vya habari katika anga tofauti tofauti, na kubwa zaidi tutaangazia sakata la Tundu Antipas Lissu. Leo alikuwa tena kizimani, nini ambacho kimeendelea huko utaisikia papa hapa. Lakini Haji Sunday Manara kwa tiketi ya CCM pale Kariakoo leo amefanya yake makubwa kwelikweli, bila kusahau mauaji yale ambayo yametokea kule Boria, bila kusahau taarifa nyingine nyingi ambazo tumeziangazia. Lakini katika medani za kimichezo hapa litakuwepo chambuzi la Chan kutujuza katika habari za michezo na burudani. Hapa anatupitisha katika kile ambacho kinaendelea kubwa zaidi. Stars hamasa zimeanza. Ali Shabani Kamwe amesikika akimshauri Yusufu Kagoma kwamba kate tu, nenda kakate kaka. Atasikika kwa uzuri hapa Ali Shabani Kamwe. Hali kadhalika tunamsikiliza hapa msemaji wa serikali na katibu mkuu wa Wizara ya Michezo Gerson Msigwa. Hayo na mengine mengi utayapata hapa hapa Nakivona Media, lakini nikukumbushe tu usisahau kusubscribe, like, share na kucomment ili usipitwe na lolote chochote cha kufanya. Hakikisha unabofya neno subscribe hapo, alafu mambo yanakwenda kwa uzuri kweli kweli. Lakini kubwa zaidi tuko nao hapa City Institute of Health Dar es Salaam, Bejes Logistic Company, bila kuwasahau Melkians Eyes, lakini pia tuko na Kilimanjaro Institute, tuko na pia Zanzibar School of Health. Hao wote wanahakikisha kila kitu kinakwenda kama ambavyo tumekipanga hapa hapa. Zulfa, ukiwasalimu basi ambao wanatufuatilia.
Abe. Nikusii mtazamaji wa Nakivona Media uungane nasi kuanzia mwanzo wa kipindi hadi tamati ili tuweze kukujuza mambo kemkem yaliyojiri ndani na nje ya Tanzania. Tukianza na habari za kisiasa leo hii, mambo yaliyojiri ni kuhusiana na sakata la Tundu Lissu. Kama tunavyoelewa, yupo gerezani kwa madai ya uhaini, kosa la uhaini. Kwa leo nasema akitoa amri kuhusu kesi dhidi ya Tundu Lissu kurushwa moja kwa moja, au unaweza kwa jina jingine ukaliita live streaming, Agosti 18, yani leo, hakimu mkazi mfawidhi Franco Kiswaga amesema kuchapisha na kusambaza nakala zenye ushahidi wowote utakaoweza kufichua mashahidi wa kiraia kesi ya Lissu inakatazwa na ni marufuku bila idhini ya mahakama. Pia ameongeza kwa kusema na nukuu, mtu au vyombo vya habari vinavyotaka kuchapisha habari kuhusu mwenendo wa kesi ya Lissu, committal proceeding au mashahidi ni lazima vipeleke maombi mahakamani ili kuonesha kuhariri na kuondolewa kwa utambulisho na Mahakama Kuu umekamilika na uchapishaji hautafichua utambulisho wa mashahidi wanaolindwa na mahakama. Je, kiupande wako, kimaono yako, unadhani ni vyema mahakama walivyofanya kuitoa yani kesi kurusha live?
Yani sasa hivi hiyo live kwa kesi imeshakuwa ni ngumu tena watu kufuatilia moja kwa moja.
Ndio.
Huenda kuna vitu ambavyo wamevihisi vingeweza kupoteza taswira labda kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu ni kesi ambayo ukifuatilia katika mitandao ya kijamii ikifika muda ambao ni wa kufuatilia ile kesi, unakuta ni idadi kubwa ya watu ambao wanafuatilia zile live streaming ambazo huwa zinaonesha yale.
Ndio.
Pengine kuna kitu ambacho wamekiona chenye mvuto zaidi, lakini pia kinaweza kuleta athari labda kwa njia moja ama nyingine, kwa maana ya taharuki.
Taharuki.
Maana tunaona vyombo vya habari wengine hata migogoro inayotokea pale mahakama wanakuwa na posti. Sasa hii inaweza ukaleta vurugu au tafrani. Nahisi ndio maana wameamua kutokurusha live hii kesi.
Lakini kuna watu ambao wanahitaji kujua na kufahamu ambavyo vitu gani vinaendelea katika kesi hiyo. Pengine hawa itakuwa wamenyimwa haki, lakini kuna ile transparent pia tunaizungumzia.
Ndio.
Kwa namna hiyo ipo hapo.
Nahisi ipo, ndio maana mahakama wakaamua wafuate sheria yao walioiweka ya kutokurusha live.
Wewe unahisi?
Ndio.
Transparent ni swala la uwazi. Tunapozungumzia uwazi ni mtu aweze kupata kile ambacho alistahili kukijua juu ya sakata zima la Tundu Lissu, lakini haijawa hivyo. Kwa hiyo ni swala ambalo pengine ni hilo swala la tuseme wanaweza kaita taharuki. Lakini Mahakama Kuu ya Tanzania Masijala ya Dar es Salaam imetupilia mbali maombi ya bodi ya wadhamini katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ya kuomba mahakama hiyo kutangaza uamuzi uliotolewa Juni 10, 2025 kwa kuzuia bodi hiyo kwa katibu mkuu wa chama kutoendelea na shughuli za kisiasa kwa kutumia mali za chama. Tukisalia papo hapo, uamuzi huo mdogo umetolewa leo Agosti 18, 2025 na Jaji Hamidu Mwanga katika kesi ya madai iliyofunguliwa na aliyewahi kuwa makamu mwenyekiti wa chama hicho Zanzibar Said Issa Mohamed na wenzake dhidi ya bodi ya wadhamini katibu mkuu wa Chadema kuhusu mgawanyo wa rasilimali kati ya chama hicho cha bara na upande wa Zanzibar. Akitoa uamuzi huo, Jaji Mwanga amesema maombi ya bodi ya katibu mkuu wa chama hayana sababu ya msingi za kufanya kitengue uamuzi wake, huku akibainisha hoja kadhaa ambayo ziliwasilishwa kupitia maombi hayo, ikiwa ni pamoja na madai ya kuwa mahakama haina mamlaka ya kutoa amri ya kuzuia shughuli za siasa. Mahakama ilisikiliza upande mmoja wakati inatoa amri hiyo na kuwa amri hiyo imesababisha mali za chama kukosa waangalizi. Sawa? Huku upande wa waleta ombi ukidai kuwa utaratibu ulifutwa, upande wa wajibu maombi ulipewa fursa ya kushiriki yenye uamuzi huo, lakini hawakutaka kutumia. Kwa hiyo haya ni ambayo pia yametokea kwa upande wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Sasa tupate wasaa wa kusikiliza kwa uzuri sekeseke hilo na kwa undani wa taarifa tunaungana na ripota wetu Nixon Alanus Mwageni kwa ajili ya kutujuza zaidi.
Naitwa Hekima Mwasipu, ni wakili wa bodi ya wadhamini wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo pamoja na katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo kwenye kesi hii. Na itakumbuka kwamba kulikuwa kuna kesi ambayo inaendelea hapa mahakamani, kwa maana kesi ya msingi ambayo inahusu mgawanyo wa mali za Chama cha Demokrasia na Maendeleo, ambayo kesi hiyo leo hii ilikuwa inakuja kwa ajili ya kutajwa, ambayo ni kesi ya msingi. Lakini kuna maombi vile vile mtakumbuka yalikuwepo hapa mahakamani, ambayo hayo maombi waleta maombi aliyekuwa makamu mwenyekiti wa chama upande wa Zanzibar alileta maombi yake mahakamani kuomba kuzuia shughuli za chama pamoja na matumizi ya mali za chama. Na maombi hayo yalisikilizwa tarehe 10 Juni mwaka 2025 na mahakama ikatoa amri mbili kwamba wajibu maombi kwenye maombi hayo kwa maana bodi ya wadhamini ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo na katibu mkuu kwa maana John John Mnyika wazuiwe kutumia kufanya shughuli za kisiasa pamoja na matumizi ya mali za chama. Baada ya amri ile, sisi kama mawakili tukakaa na wateja wetu tukashauriana namna gani kuweza kuhakikisha kwamba hiyo amri tunaitengua, na tulichokifanya tulipeka maombi mengine kuweza kutengua au kuiomba mahakama itengue amri yake ya tarehe 10 Juni mwaka 2025 kwa maana mwaka huu. Maombi hayo yalisikilizwa na leo yalikuwa yanakuja kwa ajili ya uamuzi. Na kimsingi katika maombi yetu tuliweza kuiambia mahakama kwamba amri ya tarehe 10 Juni mwaka 2025 Ilikuwa ni amri ambayo haikuzingatia matakwa ya kisheria. Wateja wetu hawakupewa haki ya kusikiliza, lakini hata baada ya amri kuna mazingira ambayo wateja wetu wame experience yamekuwa magumu katika kuweza kumanage shughuli za chama pamoja na mali za chama. Hayo ni mazingira ambayo kimsingi mahakama inaweza ikatoa amri ya kutengua amri yake ya awali. Lakini maamuzi ya leo, Mheshimiwa Jaji ambaye alikuwa anasikiliza maombi haya amekataa maombi yetu, na baada ya kukataa maombi yetu then tukaendelea na shughuli na kesi ya msingi ambapo tumepanga tarehe 28 kuendelea kusikiliza kesi ya msingi. Na itakumbuka kesi ya msingi kama nilivyozungumza awali inahusu mgawanyo wa mali. Kwa hiyo tumekubaliana tarehe 28 mwezi huu kesi itakuja kwa ajili ya kuweza kuformulate issues au kuweza kupeleka hoja ambazo zinabishaniwa katika kesi ile. Kwa hiyo mawakili upande wa pili watakuja na hoja zao na sisi tutakuja na hoja zetu ili sasa kesi ianze kusikilizwa mfululizo. Na jaji amekubaliana kwamba kesi hii inatakiwa kusikilizwa kwa haraka zaidi kutokana na mazingira yaliyopo. Hayo ndio yamejiri leo hii mbele ya Jaji Mwanga. Kama kuna mtu ana swali.
Haya ndio ambayo yametokea kutoka hapo mahakama ambapo shauri hilo limesikilizwa kwa uzuri kweli kweli, na ameeleza kwa uzuri kwa sababu Jaji Mwanga alishakwisha kutoa maamuzi, lakini changamoto ilikuwa ni kwamba walikuwa wakikinzana na yale maamuzi ambayo yametolewa.
Ya Kisutu. Ndio. Ndio.
Ni story ama ukurasa namba 2 ambao tulikuwa nao leo hii, na moja kwa moja tupate maneno ya dhamini. Zulfa, tupitishe.
Bila kusahau wadhamini wetu ambao wanafanikisha kipindi hiki kukufikia wewe mtazamaji wa Nakivona. Burgess Logis Company, hii ni kampuni ya usafirishaji wa bidhaa kutoka ndani na nje ya Tanzania, ambapo unaweza ukahudumiwa kwa uhakika na kwa urahisi kabisa na bidhaa yako ikakufikia au ukatoa nje ya nchi bidhaa yako. Pia kuna hawa City Institute of Health Dar es Salaam, bila kuwasahau Kilimanjaro Institute of Health, Zanzibar School of Health, Baobao Institute of Health Mapinga Bagamoyo, hiki kipo Mapinga huko Bagamoyo.
Ndio.
Pia bila kuwasahau City Sport Academy. Hawa ndio wadhamini wakuu ambao wanafanikisha kipindi chetu kukufikia wewe hapo mtazamaji.
Na City Sport Academy ni miongoni mwa academy ambazo zinakuja kwa kasi kwelikweli, na hivi karibuni tu ametoka kutoa bingwa la East Africa Cup ambayo lilikutanisha vilabu vingi vya ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, na kombe hilo moja kwa moja lilipelekwa Ikulu Zanzibar, na moja kwa moja walikwenda pia kukutana na balozi wa Brazil kule Zanzibar wakiongozwa na rais wa City Sports Academy ambaye ni Daktari Shabani Amiri Mwanga.
Ndio.
Kwa ukubwa kweli kweli, lilikuwa ni jambo zito na mambo yalikwenda kama ambavyo wao waliyapanga yaende. Na kwa undani wa taarifa, endelea kuwa nasi kwa kupitia Nakivona Media, lakini pia unaweza ukatembelea katika mitandao yetu ya kijamii kote tunafahamika @Nakivona Media. Sisahau kusubscribe, like, share na kucomment ili usipitwe na lolote chochote.
Linalojiri.
Twenzetu kwenye story yetu namba 3 leo hii ambayo tumekuandalia. Bwana Haji Sunday Manara amechukua tena fomu ya udiwani kuwakilisha Chama cha Mapinduzi CCM.
Manara.
Kada wa Chama cha Mapinduzi CCM Haji Sunday Manara leo amechukua rasmi fomu ya kugombea nafasi ya udiwani katika kata ya Kariakoo kupitia tiketi ya chama hicho kwa maana ya CCM. Hafla ya uchukuaji fomu hiyo imefanyika katika ofisi za mtendaji kata ambaye pia ni msimamizi msaidizi wa uchaguzi na kuhudhuriwa na viongozi mbalimbali wa CCM, wanachama pamoja na wananchi. Akizungumza mara baada ya kuchukua fomu, Manara alitoa shukrani za dhati kwa chama chake CCM na kwa kumpa ridhaa ya kuipeperusha bendera ya chama hicho katika nafasi ya udiwani wa kata ya Kariakoo. Aidha, Manara alieleza faraja alionayo juu ya uimara na ukubwa wa chama cha CCM chini ya mwenyekiti wake Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, akisema chama hicho kimeendelea kudumisha mshikamano na msimamo wa kitaifa. Kwa upande wake, Daud Simba, mmoja wa wagombea wa nafasi hiyo katika kura za maoni za CCM lakini hakufanikiwa kushinda, ajitokeza pia kumsindikiza Manara kuchukua fomu, naye pia alisema kitendo hicho ni ishara kuwa ndani ya CCM hakuna makundi na kwamba wote wamesimama pamoja kuhakikisha ushindi wa chama hicho. Zoezi la uchukuaji fomu ya Haji Manara lilihudhuriwa na umati wa watu akiwemo viongozi wa chama, wanachama wa CCM na wananchi waliokuja kumuunga mkono, hali iliyodhihirisha mshikamano na wa chama hicho na katika kuelekea uchaguzi mkuu wa serikali za mitaa. Haji bwana amefunga mtaa leo Kariakoo.
Sasa ni jambo zuri ikiwa atapata nafasi hiyo ili kuwakilisha chama, pia kuleta kuendeleza yale maendeleo ambayo wenzake wa nyuma au aliowatangulia waliyaacha.
Ndio. Lakini katika kitu cha kipekee nimependezwa na Daudi Simba. Huyu alikuwa pia ni mgombea mwenza, lakini hakupita kwenye kura za maoni, lakini na yeye alimsindikiza Haji pia kwenye kuchukua hii fomu.
Ndio.
Ni jambo ambalo limeashiria pia upendo wa hali ya juu kwa ushirikiano.
Ndio, ushirikiano tunaweza tukauita.
Yeah.
Japokuwa amekosa nafasi ile mwanzoni, lakini hakukata tamaa.
Amekosa lakini yes, ameunga mkono.
Alionyesha moyo wa kizalendo kabisa kuwa japo sijapata lakini nitakuunga mkono rafiki yangu ili kuweza kukiwakilisha chama.
Sasa tuungane na ripota wetu ambaye alikuwa eneo la tukio na twende tukasikilize kile ambacho ametuandalia leo katika hafla hiyo ambayo Haji Manara akiongozana na wananchi mbalimbali kuelekea kuchukua fomu ya udiwani katika kata ya Kariakoo. Kama unatupata, Haji Manara huyu hapa.
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu tumetusha salama kuja hapa tume, kwa maana ofisi ya mtendaji, lakini ni shukuru chama changu, mwenyekiti wangu wa kata na wanachama wa Chama cha Mapinduzi wa ngazi zote pamoja na washabiki kwa kuniombea, lakini kuniwezesha kupata nafasi, na viongozi wangu wa mkoa na wilaya. Wangeamua wao, mimi nisingekuwa mgombea leo, nisingekuwa hapa. Mimi naamini maamuzi yao ya kuniteua kwa mgombea yanatupeleka katika hatua nyingine ya kwenye uchaguzi ambao naamini tutashinda vizuri kwenye ngazi ya urais, ngazi ya ubunge na hii ya udiwani. Ni kuwashukuru wote waliofanikisha hili jambo. Tutashinda Chama cha Mapinduzi na hatashindwa mtu. Kwa hiyo naamini tutashirikiana mpaka wakati wote wa kampeni na mpaka wakati wa siku ya kupiga kura Oktoba.
Pengine kwa mwamko mkubwa watu waliojitokeza siku ya leo kwa ajili ya kusindikiza katika zoezi zima la uchukuaji fomu umekuwa ni mkubwa sana. Tumeona watu wamekuwa ni wengi toka tulipoanzia pale Kariakoo mpaka tumefika hapo ofisi ya mtendaji. Kwako kama mgombea inakupa picha gani?
Hainipi picha mimi, inakipa picha Chama cha Mapinduzi namna ambavyo kinakubalika. Hawajaja hapa kwa ajili ya Haji Manara, wamekuja hapa kunisupport kwa sababu mimi nimeteuliwa na Chama cha Mapinduzi. Ningekuja Haji Manara na familia yangu peke yake singekuwa na shangwe hili. Kwa hiyo kinacholeta hamasa ni ukubwa wa chama chetu. Tunaonyesha CCM ni kubwa kiasi gani, inakubalika kiasi gani, na lazima tuelewe harakati nyingi za uhuru nchi hii chini ya tano na kabla hapo TAA zilifanyikia kwenye kata hii ya Kariakoo. Kwa hiyo CCM Kariakoo ndio nyumbani kwake hasa. CCM ni nyumbani kwa Kariakoo. Wazee wetu wa miaka ile walipigana kuhakikisha kwamba nchi inakuwa huru, wakajenga misingi ambayo tunaipeperusha sasa hivi na tunaendelea nayo. Kubwa ni ukubwa wa CCM. Faraja inayonipa leo ni kuona kwamba CCM ni kubwa mno kiasi cha kwamba Jumatatu asubuhi saa 2, saa 3, saa 4 watu wamejaa, na wamejaa na nguo zao za chama, wamejaa wakiwa na hamasa kubwa. Hawakuja kwa ajili ya Haji, wamekuja kwa ajili ya Chama cha Mapinduzi kinachoongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan.
Mwenzako ambaye mlikuwa naye kwenye kugombea Kwenye upande wa Chama cha Mapinduzi amekuja kuunga mkono.
Niko
Kwako wewe huko hapo naye utazungumza.
Huyu ni kada, kwa hiyo wajibu wake kufanya hivyo, yaani hana choice, na ameonyesha ukomavu wa kisiasa, ameonyesha kwamba chaguzi za ndani zimeisha.
sasa.
Sasa mgombea ni mmoja wa Chama cha Mapinduzi, Haji Manara, na huyu amekuwa katika chama, ameanzia chini, anajua misingi na miiko, na ni fundisho kwa wagombea wengine ambao bahati mbaya kura hazikutosha, wawaunge mkono waliopendekezwa, walioteuliwa. Ndio utaratibu.
Mimi cha kusema kama alivyosema mgombea hapa, sasa hivi tunakwenda na Chama cha Mapinduzi, kundi ni Chama cha Mapinduzi.
Kitu kilichonisukuma kwanza, mimi nimelelewa kwenye malezi ya Chama cha Mapinduzi, najua miiko ya Chama cha Mapinduzi. Baada ya kura za maoni kinakuwa ni kitu kimoja, ni Chama cha Mapinduzi. Ndio maana nimeweza kutoka kwa nguvu zote na kwa bashasha bila unafiki kwamba sasa hivi ni tunakitetea Chama cha Mapinduzi kuhakikisha.
Naam, ni Haji Manara huyo na jopo lake ambalo wamemsindikiza leo hii kuelekea kwenda kuchukua fomu ya udiwani kata ya Kariakoo. Kiuzuri kweli kweli, na pia tumewasikia baadhi ya watia nia ambao hawakupita katika kura za maoni, nao wakitia neno katika hiki ambacho kimeendelea. Ujumbe wako ni muhimu, nimekuona Abdallah Kitwana ukiendelea kuwa nami hapo, asante sana. Lakini hata wewe ambao unanifuatilia hivi sasa unayo nafasi ya kutuma ujumbe wako mfupi wa maandishi kwa maana ya comment, alafu mimi nitakuwa nikipita na hizo jumbe ambazo wewe utakuwa umezituma. Shukrani za dhati zikwende wewe ambaye umesubscribe hivi sasa, lakini asante wewe ambaye umebofya alama ya like, lakini pia wewe ambaye ulioketi sukutu kufuatilia matangazo haya ya moja kwa moja kutoka Kinondoni Studio, Dar es Salaam. Mimi naitwa Rashid Mchome, mwenzangu ni Zulfa Omar. Kama ndo kwanza unajiunga nasi, kipindi hewani ni Hapa na Pale. Tunaangazia taarifa ambazo zimegonga vichwa vya habari ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Hapo baadaye tutakuwa na taarifa za michezo na burudani kwenye Besela. Atakuwepo hapa chambuzi la chani kutupitisha katika taarifa hizo. Lakini kwa sasa tushukuru wadhamini ambao ni City Institute of Health Dar es Salaam, wakiwa nasi kutoa kozi mbalimbali za science. Kozi tolewazo ni ikiwemo clinical optometry, diagnostic radiography, physiotherapy, health record and information technology. Zote hizo zikitolewa hapa, ada zao ni nafuu kabisa na mwanafunzi anapata huduma ya hostel bure kabisa kabisa. Baobab Institute of Health nao wako nasi kutushika mkono kuhakikisha kila kitu kinakwenda kwa uzuri kweli kweli, bila kuwasahau Kilimanjaro Institute of Health nao pia wanatufanya turindime hapa ngari ngari kweli kweli. Twende kwenye ukurasa wa tatu katika story ambazo tumekuandalia. Zulfa Omar anatupitisha kwa uzuri. Karibu.
Tukielekea mkoani Mara, tunataarifiwa hapa vijana watatu wa familia moja pamoja na mama yao wanashikiliwa na jeshi la polisi kwa tuhuma za kumpiga na kumuua baba yao mzazi na kisha kutupa mwili wake katika shimo la choo. Akithibitisha kutokea kwa tukio hilo, kamanda wa polisi mkoa wa Mara amesema tukio hilo lilitokea mnamo tarehe 16 mwezi huu, yani Agosti mwaka huu, ambapo polisi walifanikiwa kuwakamata watuhumiwa na kuwahoji na kisha kufanikiwa kupata taarifa za uhakika na hatimaye kubaini mwili wa marehemu Chacha wameupeleka wapi. Naye mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Nyabisare amesema vijana hao walitelekeza mauaji hayo ya kinyama baada ya kupigiwa simu na mama yao kwa madai ya kupigwa na marehemu baba yao, ambapo alifika na kumshushia kipigo hadi kufa, kisha kuweka mwili wake katika gunia na kuzika nyuma ya choo na baadaye kuhamisha mwili huo na kutupa katika shimo la choo cha shule ya sekondari Nyabisare iliyoko kata ya Mbwire katika manispaa ya Musoma. Nadhani umeisikia vizuri habari hii.
Ni habari ya kusikitisha.
Nadhani ni kwa nini ya matukio yanaendelea mara kwa mara.
Ni habari za kusikitisha. Changamoto unajua Zulfa ni pale ambapo umekwenda kutekeleza tukio la kinyama, alafu changamoto inakujia tena wakati ambao umeshalitekeleza, unajikuta umechupa mipaka, kwa maana ulijua tu utamwadhibu pengine adhibike tu, alafu baadaye utakuwa umemuumiza au vipi.
Ndio.
Lakini inapotokea kwamba tayari umekwisha ua, alafu haikuwa lengo lako wewe kuua, pale unakwenda unapata kakasiko. Sasa hii maiti naipeleka wapi?
Ndio.
Sasa twende moja kwa moja.
Ila hapa kuna ulaki. Sasa tujiulize ni kwa nini hawa watoto wameamua na mama yao kulifanya hili tukio. Kuna nini kilichotokea hapa kati mpaka kupelekea tukio hili?
Pengine mzazi wa kiume alikuwa na
labda kuwatesa ama
Sasa labda hakuwa vizuri. Lakini hebu twende tukapate kwa undani wa taarifa hiyo, alafu tuje tuitazame vizuri taarifa hii, kwa sababu
Naitwa Kariba Julius, ni mkazi wa mtaa wa Nyabisare Sekondari. Jamani, hiki kitendo kimetusikitisha sana wananchi, kwa mtoto kumuua baba yake ambaye amemzaa na amemlea mpaka amefikia hatua hii, anachukua hatua hii za kumuua baba yake. Kwa kweli jamani, tuweni na hofu ya Mungu, tusifanye vitendo vya namna hii. Jamani wazazi, hebu tuonye watoto wetu wasiweze kufanya matendo kama haya. Jamani, serikali ichukue hatua kali dhidi ya hao watoto ambao ni wahalifu. Kwa mfano huyu mtoto aliyefanya kitendo hiki, kwa kweli tunaomba achukuliwe hatua kali, hii familia ichukuliwe hatua kali, haya mambo yasijirudie, na wanapofika huko wasiwaachie, maana wanaporudi huku wanafanya matukio mengine. Kwa hiyo waendelee na wao kupata adhabu hiyo hiyo.
Inasikitisha kweli kweli, na huyu ni mmoja wa wakazi ambao wanapatikana katika eneo hilo ambapo tukio limetokea. Na inasikitisha Zulfa, ni mzazi ameuliwa na mwanae.
Ndio. Ndio.
Yaani ule ujasiri kama mtoto unaotoa wapi?
Yaani ndio hapo tunapotakiwa tujiulize tunakwama wapi? Au labda kama alikuwa mnyanyasaji, kwa nini wasiende kuripoti kwenye vyombo vya sheria ili aweze kuchukuliwa hatua? Kwa nini wajichukulie hatua mkononi?
Mkononi. Nazo hizo ni changamoto ambazo tupo nazo, lakini haya.
Tukielekea kwenye habari nyingine ya kisiasa hapa tunaambiwa wagombea wa nafasi za rais, wabunge na madiwani katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu wametakiwa kuzingatia masharti na sheria ya uchaguzi, ikiwemo kuwasilisha taarifa za gharama za kampeni kabla ya siku ya uteuzi, vinginevyo wanaweza kupoteza sifa za kugombea. Mkuu wa sehemu ya ruzuku katika ofisi ya msajili wa vyama vya siasa CPA Edmund Mugasha amesema hayo leo Jumatatu Agosti 18 wakati wa mafunzo kuhusu sheria ya gharama za uchaguzi kwa viongozi wa kitaifa wa vyama vya siasa. Amesema kifungu cha 3 cha sheria ya uchaguzi kinampa mamlaka msajili wa vyama vya siasa kuweka pingamizi kwa mgombea yeyote aliyeteuliwa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi iwapo hajawasilisha taarifa za gharama, huku akibainisha kuwa fomu maalum za kutangaza gharama hizo tayari zimesambazwa katika kata zote 3960, majimbo 272 ya Tanzania bara na majimbo 50 ya visiwani Zanzibar.
Gharama hazifahamiki.
Hajawajataja bado gharama.
Lakini huu mchakato, kwani hii ni mara ya kwanza kwa nchi yetu kufanya hii michakato kwa maana ya kuingizia ruzuku za uchaguzi?
Sielewi kama ni mara ya kwanza, lakini tunaona CCM tayari wao wamechangisha, bado kuwasilisha tu. Vyama vingine tayari wamechangisha, bado kuwasilisha.
Lakini mimi kinachonipa ukakasi ni namna ambavyo hii taarifa ilivyo. Wanatakiwa kuwasilisha bajeti, si ndio? Lakini hawa wanaopaswa kuwasilisha bajeti, hawa ambao wanawasilishiwa bajeti wanajua ni vitu gani ambavyo vinahitajika katika kampeni. Si wangetenga tu bajeti ambayo kwa mwaka huu tutatoa kiasi fulani ambacho ndicho kitatosha kwa kampeni ya mwaka huu.
Nadhani tayari washapanga. Kama CCM juzi kati tulikuwa tunaona harambee zinapita wakijiandaa na hizo mambo. Kwa hiyo bado kuwasilisha tu kwa mamlaka husika.
Kabla tujaelekea katika michezo na burudani, twende tukaangazie taarifa zilizo nje ya mipaka ya Tanzania, kwa maana ya zile ambazo ziko nje ya mipaka ya Tanzania. Na muda mchache tu tutaungana na mchambuzi Lachani hapa kutupitisha kwenye taarifa za michezo na burudani. Zulfa Omar, kimataifa kuna nini?
Tukielekea nchini Marekani, tunaambiwa rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amewasili nchini Marekani usiku wa kuamkia leo Agosti 18, ambapo anatarajiwa kuzungumza na Rais Donald Trump Kuhusu mustakabali wa vita vya Urusi dhidi ya Ukraine kuelekea mazungumzo yenye matukio muhimu na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky na ujumbe mkubwa wa viongozi wa Ulaya. Rais Donald Trump jana Jumapili alidokeza kwa ufupi ujumbe atakaotoa kwa wageni wake wa ikulu, yani ikulu ya White House, mojawapo ikiwa ni pamoja na Zelensky lazima akubaliane na baadhi ya masharti ya Urusi ili vita vya Ukraine vikome. Tumeona juzi kati mchumi, Rais wa Marekani Donald Trump amekutana na rais wa Russia au Urusi Putin.
Ndio.
Na lengo sana wa mkutano ulikuwa ukijadili kuhusiana na vita vya Ukraine vinavyoendelea ambao vilianza tokea mwaka 2022.
Ndio.
Njia gani Trump anajaribu kuweza kutatua au kuleta maelewano kati ya nchi hizi mbili yani Ukraine na Russia.
Ni wazo zuri kwa sababu vita vimeleta athari kubwa. Ukitazama namna ambavyo watu wamekuwa wakipata adha ya makazi, malazi pamoja na chakula, ni wazo ambalo kwangu mimi ni wazo zuri kwa sababu kama atafanikiwa watakuwa wamepiga hatua kubwa, kwa sababu ni adha sasa hivi. Unajua vita isikie tu kwa mwenzako, lakini
Siombe ikakukuta. Pia tunaona Russia wamewekewa vikwazo kibao ikiwemo masuala ya mafuta hivi, yani wanapata changamoto sana. Kwa hiyo huu mkutano nahisi Rais Donald Trump akifanikiwa ataweza kuleta yani makubaliano au mahusiano mazuri kati ya nchi hizi mbili ili kuepukana na hizi vita ambazo zinaendelea.
Moja kwa moja itakuwa imetibu tatizo hilo kwa kiasi kikubwa, na tutaangazia pia kiundani wa taarifa hii na mwendelezo wa hii taarifa kadiri tunavyozidi kupata muda. Zulfa, Kuna jipya?
Sawa sawa. Kwa habari za kitaifa na kimataifa ndo hizo.
Haya, unawaambia nini wanaotufuatilia?
Waendelee kutufuatilia Nakivona Media ili waweze kuhabarika na kujifunza masuala mbalimbali yale ambayo walikuwa hawajui mwanzoni, wanaweza wakajifunza hapa.
Asante sana Zulfa Omar. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya nilikuwa na Zulfa Omar. Kabla hatujaungana na chambuzi la Chani hapa kwa ajili ya taarifa za michezo na burudani, nikukumbushe tu kwamba tuko na City Institute of Health Dar es Salaam ambao wako nasi hapa kutushika mkono kuhakikisha kila kitu kinakwenda sawa sawa. Bejes Logistic Company nao pia tuko nao hapa, bila kuwasahau Melkian Eyes, lakini pia tuko na Kilimanjaro Institute, nao wote hawa wako nasi hapa kuhakikisha kila kitu kinakwenda kama ambavyo tumekipanga hapa hapa. Kwa sasa ni muda wa taarifa za michezo na burudani, na kwa undani wa taarifa hizo utazipata hapa hapa na uchambuzi wa kina kupitia chambuzi la Chani ambaye yeye atatupitisha kwenye kila taarifa ambayo leo hii ametuandalia. Nikukumbushe tu uko nasi hapa kwenye kipindi chako bora cha hapa na pale, na hii ni Nakivona Media, sehemu pekee ambayo inakupa taarifa na maarifa pengine usingeyapata popote pale, lakini michengo kadha wa kadha tunakuhakikishia hapa unaipata kubwa zaidi. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment, lakini ujumbe wako ni muhimu sana kama ambavyo amefanya Abdullah Kitwana, na wewe pia una nafasi ya kutuma ujumbe wako mfupi wa maandishi kwa maana ya comment, alafu mimi nitakuja kupita nazo. Oya Lachani, mambo vipi sasa?
Naam, naam. I see. Safi kabisa, Mungu ana bless. Habari vipi?
Bana nzuri. Ni weekend ya tukuonana. Tumeianza Jumatatu kwa uzuri kweli kweli.
Kwa uwezo wa Mungu tena tumekutana ndugu yangu. Wasee. Jambo la kumshukuru Mungu sana.
Taarifa zikoje huko katika michezo na burudani? Karibu.
Bana, kwenye michezo yapo mengi sana. Mengi mengi mengi. Weekendi imeisha tu ilikuwa na vibe la kufa mtu, umeona. Hasa ukiangalia ndani ya michezo hapa Afrika na nje ya Afrika pia. Kama kawaida tunavyojua EPL imerudi.
Yeah.
Sasa hivi kama mwanamke ulikuja hujaomba haraka, hujaomba mapema zile hela za kusuka suka zile. Sasa hivi ndo usipati.
Kwa nini?
Unazipata kwa changamoto. Babu, sasa hivi EPL imerudi, La Liga imerudi.
Ndio.
Na ukiangalia sasa hivi timu ziko pre-season, kuna CHAN ya kuna
Yeah.
NBC inakaribia kuja. Kwa sasa hivi vijana wengi kama unavyojua sasa hivi wapo Kusoka, kubeti sana.
Wapenzi wa soka.
So ukimwombelee 30 ya kusuka anakwambia hii 30 nikiweka kwenye mkeka wangu mama tunaweza tukavuna hata milioni ngapi hapo.
Asante sana. Wewe bwana, ni chambuzi la Chani ambayo niko naye leo hii katika eneo letu la Touchline, ambapo ni sehemu ya michezo na burudani, na kubwa zaidi yuko nasi hapa kutujuza yaliyojiri katika anga za michezo kitaifa na kimataifa, lakini pia atatupitisha katika burudani, nini ambavyo vinaendelea, nani kaachia ngoma kali, nani kaachia EP na vitu kama hivyo. Chambuzi la Chani liko hapa kuhakikisha kila kitu kinakwenda sawa sawa. Kumbuka Touchline inapewa nguvu na City Institute of Health Dar es Salaam, ambao hawa wanatoa kozi mbalimbali za science ikiwemo kozi ya clinical optometry, diagnostic radiography, physiotherapy, health record and information technology. Zote hizo zinatolewa hapo hapo City Institute. Hakikisha unawatafuta katika mitandao ya kijamii kote wakifahamika kama City Institute of Health and Allied Science Ilala Campus. Mambo yanakuwa ni kwa uzuri kweli kweli. Chambuzi la Chani.
Naam.
Hebu tuende kwenye taarifa ambazo leo hii zimegonga vichwa vya habari kwenye anga za michezo.
Ya, taarifa zipo nyingi sana. Hapa tutaanza na nyumbani.
Ndio.
Ikumbuke kwamba hatua ya makundi imeisha kwenye mashindano ya Chani kwa upande wa Tanzania nadhani, na tumefanikiwa kuingia hatua ya robo finali. Hivi sasa tunaenda kukutana na timu ambayo inakuwaga ni gumzo sana kwetu.
Yeah.
Unaona? Tunaangalia hata kwenye AFCON
Na hiyo timu ndio pia ilifanya sababu ya kufungiwa kwa coach yule anaitwa Mirosh Hamdu nini? Yes, alizungumza kauli ambayo ilikuwa ni tata akisema Morocco ni timu ambayo inajipangia kila kitu hata marefa na nini. Ilikuwa ni kauli ambayo ilimfanya akafungiwa. Yeah.
Ya kweli. Morocco inatupa changamoto katika mashindano. Ukiangalia almost miaka mitatu mfululizo tukiwa tunashiriki kwenye mashindano ya CAF wapi nani ya AFCON wapi, lazima kwenye kundi lazima tukutane naye. Umeona? Yaani mara kwa mara tunakutana naye na mwisho wa siku waga anatupa changamoto. Sasa hii ni Chani ambapo tumepangiwa naye sasa hivi kwenye hatua ya robo finali ambapo mechi itachezwa tarehe 21.
Yeah.
Ni mechi tukiangalia watu mbalimbali wanaosupport nchi na ni timu ya taifa ya Chani sasa hivi wamelichukua jukumu kama la kwao. Haijalishi wewe ni Simba, haijalishi wewe ni Yanga, Azam, watu wameungana wote kusupport timu ya taifa. Sasa hivi tumeelekea katika hatua nzuri robo finali, tukitoka pale tunaingia nusu finali. Kwa mzigo mkubwa kabisa ambao tunauona, pengine nusu finali inaweza kuwa ni rahisi, lakini robo finali ikawa ni ngumu. So leo tumeona kulikuwa kuna press ambayo wasemaji wa vilabu hivi vikubwa kama Ally Kamwe wapo kwenye hatua za kuhamasisha Watanzania kwa ujumla waende kwa wengi katika dimba la Benjamin Mkapa hiyo tarehe 21. Hivyo kwenda kuisupport timu ya taifa tuvuke katika hii hatua. Na nadhani kama unavyojua Benjamin Mkapa pale Tanzania waga ikijaza mashabiki wengi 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 wengi, Tanzania lazima ipate matokeo mazuri hata kwa ngazi ya vilabu tu. Unaona pale kwa Mkapa tukiwa na mashabiki wengi, matokeo tunapata mazuri.
ndio
Na imani kwa sasa hivi kama tutaenda kwa wingi kuisupport timu yetu ya taifa ya Tanzania, na imani tutapata matokeo mazuri mbele ya Morocco.
ndio Asante sana Lachani. Ni taarifa hiyo na ilikuwa ni hamasa na mengi yamezungumzwa katika hamasa hiyo. Kwa yule anayetufuatilia moja kwa moja, twende kumsikilize Gerson Msigwa, msemaji wa serikali na katibu mkuu wa Wizara ya Michezo. Gerson Msigwa huyo hapo.
Kwa niaba ya Mheshimiwa Rais tunaomba kuwashukuru benki ya NMB kwa kumuunga mkono Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika kampeni yake ya kuhakikisha Tanzania inang'ara katika michezo, Tanzania inang'ara katika CHAN na Tanzania inang'ara katika AFCON. Serikali imefanya uwekezaji mkubwa kwenye miundombinu, kwenye timu ya taifa, na tungependa kuona matokeo makubwa kutokana na uwekezaji huu mkubwa. Naomba kuchukua nafasi hii pamoja na kuwashukuru benki ya NMB kwa kutuchangia shilingi milioni 30, milioni 20 kwa ajili ya kununua tiketi za mashabiki na shilingi milioni 10 zawadi kwa wachezaji.
Kuwaomba wadau wengine wote, linakuja nyumbani litakuwa ni la Watanzania wote. Ushindi ama ubingwa katika CHAN utakuwa ni ushindi na ubingwa kwa Watanzania wote. Naomba kutoa wito kwa wadau mbalimbali, tujitokeze kuichangia timu yetu, na wakati ni sasa na sio wakati mwingine. Fursa hii imetokea kwa mara ya kwanza. Tanzania haijawahi kupata mafanikio makubwa kwenye mashindano makubwa kama haya ya CHAN, na tunakwenda kwenye AFCON. Kwa hivyo ndugu zangu wadau mbalimbali, kama ambavyo NMB wameonyesha njia, naomba kutoa wito watu wengine wengi zaidi tujitokeze. Yanayotokea kwa wenzetu na ahadi ambazo timu za wenzetu zimezipata kutoka kwa wadau mbalimbali, wote mnazisikia. Zile fedha zinachangiwa na watu wote, sio jukumu la Mheshimiwa Rais peke yake, ni jukumu letu sisi wote wa Tanzania. Kwa hiyo niwaombe na wadau wengine, kampuni zingine, benki zingine, kila mmoja ajitokeze kumuunga mkono Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, tuichangie Taifa Stars. Lakini kwa Watanzania wote, robo fainali tarehe 22 ya mwezi huu wa 8, uwanja wa Benjamin Mkapa. Njooni tuujaze uwanja wa Benjamin Mkapa.
Umemsikia kwa uzuri hapa ni Gerson Msigwa.
Kabisa kabisa.
Hivi umekuwa ukifuatilia hii michuano ya CHAN na umekuwa ukiichambua pia.
Naam.
Ninapata ukakasi wa timu ya taifa. Subiri, hebu tayari Ali Kamwe yuko sawa sawa hapa. Hebu twende tukamsikilize Ali Shabani Kamwe. Huyu ni msemaji wa Young Africans, lakini pia hapa yupo kwa ajili ya kuhamasisha kwenye lengo.
Dar es Salaam Young Africans. Kabisa.
Nimesoma comment jana, kocha wa Kenya anasema kwamba Tanzania tutaona walichokutana nacho wao kwenye kundi la kifo. Lile kundi la kifo lile. Lile kundi la kifo lile. Sijui Angola, sijui Kongo, ni kundi la kifo lile. Yeye ataona kwa Madagascar, kama anataka kujua kundi la kifo, ataona Madagascar wanavyofanana. Tisha sisi. Yeye ndo ataona Madagascar wanafananaje. Tishia sisi Morocco. Sisi tulikuwa tunamtaka yeye. Ndio hivyo tu, jana kapambana. Ukitaka kujua Kenya wanatuogopa, jana wamepambana mpaka wamepata goli ili wakae juu pale watukwepe. Yeye kama ana hamsa angekubali iende sare ile. Afu aone moto. Sasa hii kuzungumzwa sana hii maana yake sisi ni wakubwa na watu wanatuogopa. Watu wanatuhofia kama Tanzania. Tusijichukulie poa. Huyu Morocco kwetu sisi ni underdog. Yaani naweza kufanya discussion popote na mtu yeyote, ni underdog kwetu Morocco. Sisi we have better players by far kuliko wao. Better players. Hatuna sababu ya kuogopa. Hatuna sababu ya kuwa na hofu hata moja mbele ya Morocco. Tumeruka na Morocco, wale wanakuja na nani na kina Ziyech, tumeruka nao vizuri tu. Kina Ziyech wanakula kuku wanne kwa wiki. Tumeruka nao vizuri tu. Tushinde kuogopa hao wenzetu kila siku kunatoa nao kwenye bado.
Ali Shabani Kamwe huyo amerindima kwa uzuri, lakini kwa upande mwingine amewahasa wale ambao wanasema baadhi ya wachezaji akiwemo Yusufu Kagoma kwa kile ambacho anakifanya, wengine wakionyeshwa kutoridhishwa na kiwango alichonacho. Ali Kamwe huyo hapa tena anazungumza.
Unajua sisi tunataka pekee, sio kama mwandiki wa waandishi, fullback ya kulia ina goli, kushoto sema siara ujue. Mimi nimesema hapa Tanzania, Morocco ni underdog kwa Tanzania, nimeanza kusoma comment, huyu kachanganyikiwa leo. Sijachanganyikiwa jamani, nina fact. Sisi fullback ya kulia ina goli, fullback kushoto ina goli. Timu gani kwenye chani ina takwimu hizo? Sisi tuko vizuri, tusiogope. Hofu ya nini? Tuna masenta defender pale wakali. Tuna viungo bora kweli kweli kwenye chani. Kuna kiungo kachekeni takwimu, hao viungo wa Morocco, tafuteni takwimu zao na Feisal. Man of the match mara ngapi? Nani kachukua kule Morocco? Acha ni uoga. Fact zipo. Man of the match mara mbili kachukua Fei Toto. Of course ndo kiungo bora mashindano. So far ndo kiungo bora mashindano, takwimu zinamruhusu. Tukizungumza na jamani, zama za Tanzania kuogopa timu za Afrika zimeshapita. Zishapita, hazipo. Sisi wao tunawamudu, na narudia kwa sauti, hifadhini, maana yenyewe mna tabia ya kutunza risiti. Tunzeni na hii. Morocco ni underdog kwa Taifa Stars.
Naam, maneno ya Ali Shabani Kamwe huyo akirinima kwa uzuri kweli kweli, lakini nilikuwa nakukatisha Lachani.
Naam.
Wakati ambapo tunazungumza hapa kulikuwa na Gerson Msigwa. Kuna hili la ambalo la kununua ticket kwa mashabiki. Kwa nini timu ya taifa inakuwa very cheap kulinganisha na vilabu, kwamba vilabu wamekuwa mashabiki wakinunua tiketi zao wenyewe wakielekea uwanjani na wanakwenda kushangilia kwa nguvu kuelekea katika mchezo husika. Vipi hapa wanashindwa kufanya jambo kwenye timu yao ya taifa?
Unajua nadhani tu ni kuna changamoto ipo upande wa sisi mashabiki. Ukizungumzia vilabu vya Simba na Yanga, kuna wengine wanapata hamasa kulingana na wachezaji waliopo pale Simba na Yanga.
Unazungumzia wachezaji waliokupo, lakini sisi tuna wachezaji ambao pia wanafanya vizuri katika hii michuano.
Yeah.
Hapo utamzungumzia mtu kama Ali amezungumza kwa uzuri hapo, mchezaji kama Feisal Salum Abdallah amechukua man of the match takriban michezo miwili, na katika mashindano hayo hakuna kiungo yoyote ama mchezaji yoyote aliyewahi kufanya hivyo katika msimu huu.
Ndio.
Bado hiyo sio chachu ya wao kwenda kwa ajili ya kuisupport timu.
Kwa kweli ni jambo ambalo linatakiwa kweli kufanywa uchunguzi mkubwa sana. Ni changamoto ambayo ina kwa kweli sisi wa Tanzania inatutesa sana. Kwa nini mechi za vilabu tunakuwa tunajaza, tukisema tujaze uwanja tunajaza, lakini mechi za taifa hatuwezi kusupport timu ya taifa? Nadhani ni wakati sasa wa kulitafutia uchunguzi zaidi ili swala na kuangalia pia njia mbadala ya kusolve hili swala.
Unadhani kwa upande wako ni njia gani sahihi ikitumika inaweza ikatatua hii changamoto, wewe kwa upande wako?
Na nadhani ni kwanza hiki ni kitu kizuri ambacho wamekifanya msemaji wa Young Africa Ali Kamwe na msemaji wa Simba Ahmed Ali.
Ndio. Ndio.
Nimeona pia kwenye peji zake pia amekuwa ni mstari wa mbele kufanya hamasa toka CHAN imeanza, anahamasisha watu kufanyaje kwenda kwenye mashindano ya kuisapoti timu ya taifa Tanzania, ambapo hii imekuwa ni jambo zuri, ambapo siku za nyuma kusema kweli sikuona hamasa kama zinazofanyika kwa sasa hivi. Hamasa ni kubwa sana kwa wasemaji hawa wawili. Kwa sasa hivi kipindi hicho wametoa Simba na Yanga, wanasapoti, wanahamasisha watu kwenda kwenye kuisapoti timu ya Tanzania. Hivyo basi ili swala la mpira mimi naomba hata serikali kwa vile wameliingilia, of course inakuwa ni changamoto, japokuwa wameliingilia, waendelee kufanya namna vile, na imani watalisolve. Kuna namna tu wataona kama wanalipia mpaka tiketi mashabiki na hawajai uwanjani, tayari kuna swali umeshajiuliza kuna nini. Kwa na imani
Sawa bana, kama ndio kwanza unajiunga nasi, kipindi hewani ni Hapa na Pale, na muda huu tuko kwenye lisaa la mwisho, na hii ni Touchline, sehemu pekee ambayo unapata habari za michezo na burudani. Kwa tunaanza kuhesabu habari ya kwanza inahusisha timu ya taifa Tanzania kwenye hamasa kuelekea mchezo wa robo fainali, na taarifa nyingine, chambuzi la CHAN liko hapa kutujuza kwa taarifa ambayo yuko nazo. Ndio.
Naam, bado tunasalia hapa hapo CHAN. Ifahamike kwamba leo Uganda wanatupa karata yao, wanacheza na South Africa.
Ndio.
Ni moja ya kundi gumu sana. Sasa ukiangalia Uganda ana pointi zake 6 na South Africa ana pointi 5, ambapo South Africa yuko nafasi ya 3. Nafasi ya pili yupo Algeria ambaye ana pointi 5. Hivyo basi hii ni Uganda ni kiasi gani wanaitaka hii mechi? Wanaitaka kwa maana kwamba wanaangalia ni mzigo mzito wamepewa East Africa kumiliki kuendesha mashindano ya CHAN, ambapo timu almost mbili ambazo ni husika Tanzania na Kenya wamefanikiwa kufanyaje kuingia robo finali.
Ndio.
Hivyo basi Uganda hii mechi anaitaka kwa namna yoyote ile ili ajihakikishie kucheza robo finali.
Hiyo mechi itachezwa saa 2 usiku. Kwa na nimefuatilia Uganda hii mechi kwa namna yoyote wanaitaka.
Ndio.
Na wanaenda kucheza na timu ambayo ni ngumu sana, South Africa. South Africa almost wachezaji wengi pale wanacheza kwenye Mamelodi Sundowns, wanacheza Kaizer Chiefs, Orlando Pirates.
Ndio.
Ni moja kati ya vilabu ambavyo vimesheheni wachezaji wa ndani na wanasumbua hasa kwenye upande wa vilabu. CAF tunaona wanavyosumbua. Hivyo basi hata kwenye timu ya taifa huku na wachezaji ni wengi, ni wale wale na ni wazuri zaidi, na ukizingatia wanacheza katika ligi bora kuliko hata ligi ya Uganda.
Ndio.
No. So ni mechi ngumu sana, ni mechi ngumu na ni hii mechi ni ya kuangalia kweli kweli. Hii mechi nitaiangalia. Mechi ngumu sana.
Na hii mechi itaruka hapa hapa tena na itatangazwa na kiungo fundi mwenye uwezo wa kupiga pasi za masafa Nixon Alanus Mwageni.
Ya saa 2 itaruka. Nixon. Yes. Mzee wa red card.
Ndio. Tuendelee na taarifa ulizonazo.
Na bado tunaendelea kubase na hapa hapa nani hapa Tanzania, hasa kwenye swala la usajili. Simba timu hii hataki masiara. Unaona? Simba kusema kweli kama ni adui kumuoa yani naona kabisa tayari washamuoa, bado kumzika tu. Ndio wapo kwenye maandalizi ya kuzika. Simba sasa hivi za ndani zilizonifikia muda huu, zingine zimenifikia toka jana. Kuna wachezaji almost kama wanne wanahusishwa na Simba pale. Ni kuhusiana, kuna mchezaji ambaye sasa hivi anacheza Chani Maema, kama inavyosadikika hivyo atajiunga na wekundu wa Msimbazi. Kuna goalkeeper namba 1 kwa sasa Tanzania pale Yakubu, naye anahusishwa Msimbazi. Kuna beki wa JKT Tanzania na ni beki wa timu ya Tanzania upande wa kushoto ni Nagu ya Wilson Nagu, naye anahusika pale. Na pia kuna sakata la Ateba. Ateba sasa hivi ameuzwa na mbadala wake ni za ndani zaidi na Selemani Mwalimu kutoka Morocco, Wydad Casablanca, atatua kwa mkopo viwanja vya Msimbazi pale.
Ndio. Gomez.
Hivyo ni hatari kubwa kiasi gani inakuja kutetemesha hii ligi ya kwetu. Yaani ni kitu ambacho kinakuja kutia hofu kubwa sana. Mchezaji kutoka Wydad ambaye amecheza Club World Cup na amecheza na vilabu vikubwa, kila mechi alikuwa anaingia na anafanya vizuri, na lakini leo hii anakuja kutoa pale Msimbazi.
Ndio. Ndio.
Unahisi hiyo combination Mpanzu, kuna Maema, kuna Selemani Mwalimu, kuna kina Kagoma, uone kama tatizo kubwa hilo?
Na umemzungumzia hapo Selemani Mwalimu Gomez, na nataka kujua taarifa zimekuwa nyingi na wengine wakidai kwamba ni kufeli kwa Selemani Mwalimu. Kwa namna ambavyo umefuatilia soka na kwa namna ambavyo umeitazama ligi ya Morocco, pengine Selemani kujiunga na Simba ni maamuzi sahihi kwa upande wako?
Kwangu mimi naweza kusema ni maamuzi sahihi, kwa sababu hapa anakuja ni kwa mkopo, na sio kwamba ni Simba tu alikuwa anamtaka.
Kwa nini?
Selemani Mwalimu nakumbuka na Kivona Media walifanya naye interview kipindi cha likizo, na akadai kwamba kuna timu nyingi sana zinamhitaji Saudi Arabia, wapi huko, unaona anahitajika. Hivyo sio mchezaji ambaye amekuja kwa shida, chanzo ni kwamba eti amefeli huko aliko. Hapana. Na huwezi jua, pengine amefuata ofa kubwa zaidi. Kuna vilabu vingi na imani vimemhitaji, lakini Simba pengine kuna ofa ambayo imekuwa nono kuliko vilabu vingine. Tatizo la Watanzania wengi
Ndio.
wanapoona mchezaji anarudi katika ligi ya taifa ya Tanzania na ametoka labda kwenye ligi za nje, atazungumzwa vibaya. Lakini kumbuka anaenda kwenye klabu gani? Yeah. Na anaenda kwenye klabu ambayo hivi sasa tunazungumza ipo kwenye nafasi ya 5 kiubora na ni kwenye viwango vya CAF, ambapo ametoka kwenye klabu ambayo haipo hata kwenye top 5.
Kwenye ranking za. Ndio.
So ni unaweza kusema kwamba ametoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Unaona?
Suleiman Mwalimu ana ndoto kubwa kucheza Simba na Yanga. Sidhani kama hakuwa na hizo ndoto.
Ya, mchezaji yote kwa ndani.
Lakini yeah. Sasa wewe unacheza Morocco, unacheza klabu ambayo inazidiwa viwango na Simba, au umesajiliwa umepelekwa Simba, hapo kuna ubaya? Hapana, ni bonge la hatua.
Haya.
Unaona? Yeah.
Sawa bwana Lachani, tujuze taarifa ambazo nyingine umetuandalia.
Bana, mimi nitaruka moja kwa moja mpaka kwa watu weupe. Kwa Malkia Elizabeth kule ligi ya England EPL imeshaanza juzi.
Ndio.
Na hivi sasa tunavyozungumza bana, jana niliona kuna ujungu na unaofahamu ujungu ule wa
Ujugu wa Renga.
au vibanda umiza. Niliona bango moja wameandika bana, leo akina Ambagile versus Arsenal. Wanangu wa Man U. Tatizo bana, jana ni Arsenal walipeleka msiba pale viwanja vya Manchester. Mechi ambayo ilichezwa mida ya saa 12 na ambapo Arsenal alikuwa ni mgeni, alikuwa anacheza na Man U, na mwisho wa siku matokeo dakika za mapema sana Arsenal wakawa wamepiga goli moja ambapo lilipigwa kona moja hivi, kuna ni kiungo nadhani anaitwa Riccardo Calafiori. Naona ilipigwa na Declan Rice ambaye aliwasumbua Madrid kwenye UEFA. Nakumbuka ndo mchezaji anaye amekuwa nominated kwenye Ballon d'Or. Lakini amekuwa nominated kulingana tu na zile challenge aliwapa Madrid. Game iliisha jana goli moja, Man U akawa hakupata kitu na bado wanaendelea mashabiki wa Man U nimeona kwenye mitandao ya kijamii bado wanaendelea kulalamika nini kilichofanyika, pamoja ukiangalia usajili ambao wameufanya, usajili ambao ulikuwa unatisha kweli kweli. Hivyo ndio hivyo, Man U jana kalala na naweza nikatajia matokeo ambayo ya EPL toka imeanza juzi.
Ndio.
Nottingham Forest alipata goli 3 dhidi ya Brentford ambao alipata goli 1. Liverpool alipiga mtu 4-2 kwa 1 dhidi ya Bournemouth. Brighton alisare na Fulham 1-1. Chelsea naye alisare jana na Crystal Palace. Man City alipiga mtu 4-4 dhidi ya Wolves. Aston Villa naye akawa ametoa draw ya 0-0. So Leeds leo ndo kuna game moja anacheza na Leeds, anacheza na Everton ambayo itachezwa ni saa 4 usiku. Hivyo ni takwimu ni toka ianze ligi ya EPL mpaka hivi sasa tunazungumza ndo matokeo.
Hayo ndo matokeo.
Na La Liga kule kuna juzi wamefanya maajabu, Barcelona piga mtu 3-0. Unaona? Hivyo kwa wapenzi wa La Liga, ligi itaendelea tena kesho nadhani. Yeah.
Yeah.
Ni hizo tu kwa upande wa England kwa msimamo mpaka sasa hivi, sababu leo mwisho leo mechi moja nadhani mpaka tarehe 22 ndo wanaendelea tena, ambapo mpaka sasa hivi tunazungumza Man City wamekuja kwa hali ya juu sana.
Ndio. Yeah.
Ndio wanaongoza ligi hapo sasa hivi wakiwa magoli 4. Hivyo basi nadhani Nakivona Media nao watajipanga zaidi kwa ajili hivi siku za karibuni kwa ajili ya kurusha matangazo live ya EPL. So unajua EPL itakuwa ni ya moto, ni ya moto kweli kweli.
Ndio.
So ndo hayo kwa uchache upande wa michezo.
Vipi upande wa burudani?
Burudani yapo mengi mengi sana. Tukianza na sakata ambalo la tutalizungumzia baadaye, sakata ambalo linatikisa mitandao ya kijamii sasa hivi, Diamond na aliyekuwa msanii wake Mbosso na vita dhidi ya Baba Levo.
Ndio.
Tutazungumzia kuhusu Rayvanny. Unafahamu kuwa Rayvanny ndo msanii kwa sasa ana most viewers, ana viewers 30,000. Yaani ana viewers milioni 30 nadhani.
Ndio.
Kwa upande wa YouTube sasa hivi. No, wasikilizaji, not so viewers. Milioni 30. Kwa East Africa ndo namba 1 kwa sasa. Kutokana tu hii imempelekea baada ya kuachia nyimbo yake hii ya Tetema Remix akiwa na Nora Fatehi.
Tetema.
Hii ni nyimbo ambayo imepostwa kwenye channel moja hivi ya India inaitwa TC Series yenye subscribers karibia 300 milioni, milioni 300. Ogopa. Unaona? Hivi hii nyimbo ina siku 9.
Maji nyimbo la siku 9 afu ina viewers milioni 16.
Na hii inakuwa ni kama ni remix ya ngapi? Kwa sababu ukiacha ile ya kwanza aliyofanya na Diamond, lakini pia kuna ambayo alifanya na Maema.
Remix, hii ni remix ya tatu. Alifanya na Maruma.
Maruma, yes, Maruma.
Yes, ambayo ilimpeleka mpaka akaingia kwenye zile beat, sababu jamaa alitoa EP yake, album yake ikawa moja ya remix ikawemo mle ndani.
Yes.
EP na ni remix nyingine alifanya na Patrankin. Patrankin ile Tetema.
Yeah.
Unaona? Hivi sasa hii remix imekuwa ya tatu baada ya kufanya na Nora Fatehi. Na ndo remix ambayo imeenda viral, imeshika namba 1 siku ina baada, yes, imeshika namba 1 duniani.
Imetambulishwa. Na nadhani hizi remix zimekuwa zikimweka nafasi nzuri Rayvanny, kwa sababu ukiacha project za peke yake peke yake nyingi hazijatembea, ukiacha aliyofanya na Alikiba, moja ya ngoma ambazo tumii nazielewa sana, lakini kuna hiyo remix ambayo ameachia kwa hivi sasa. Pengine ni mtu ambaye ametegemea zaidi remix kwa namna ambavyo umeangalia.
Ya, ni kitu unaongea sahihi. Kwa sababu gani?
Yeah.
Rayvanny toka WCB kuna alikuwa na changamoto ya kuiti. Nakumbuka ikumbuka alisaini msanii wake.
Yeah.
Msanii wake anaitwa Mac Voice.
Next level.
Yes. Ambapo huyo msanii alivuma kwa namna yake kusema kweli kipindi hicho.
Alishindwa kutembea. Yeah.
Na hicho kipindi Rayvanny alimpa muda msanii wake kwa sababu yeye angekuwa anatoa nyimbo zake na yeye ingekuwa ni changanyikiwa.
Yeah, ingekuwa kama namba.
Alimpa muda na baada ya hapo alikuja na EP yake nani Rayvanny. Lakini mwisho wa siku Rayvanny hakuhit sana, msema kweli amekuwa kimya, lakini baada ya hapo tunaanza kumuona na remix nyingi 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 mpaka kwenye singeli yupo wapi wapi umeona, na mwisho wa siku amekuja kujiita nani
Ni kama ni mtu ambaye alikuwa anasubiria upepo, yani ni tuseme labda alikuwa kishamaliza ikawa anasubiria upepo, alivyotoka Misso Misondo alidandia na ngoma akakaa ile remix.
Hivyo yani. Na mwisho wa siku akawa anajiita Rayvanny Remix. Juzi ametoa remix ya nyimbo ya Ganda ya Divorce Singeli, unaona, lakini ile alitoa tu kipande na video.
Yeah.
Na ni kweli akifanya remix kitu kinaenda.
Yeah.
Lakini sasa remix kumbe mwisho wa siku ndio imekuja kumpa nafasi ambayo leo hii dunia inamzungumzia Rayvanny kupitia hii nyimbo ya Tetema.
Ndio. Yeah, imeweka pazuri.
Tetema ni mali yake, lakini ukisikia Tetema mpya, say watu wanagonga beats.
Yeah. Kuna samples zimepigwa.
Watu wanagonga beats. S2kizzy mle nani sijamuona. Yaani hajasikika tena. Kwa imepigwa lakini S2kizzy atakuwa heshimiwe sana.
Yeah.
Unaona? Sababu yeye ndo alipeleka, yes, ndo alipeleka duniani yule jamaa.
Ndio amesample ya. Yes.
Umeona? Na labda
Na of course ilikuwa ni ngoma ambayo kwa namna ambavyo alielezea ilikuwa ni ngoma ambayo ilikuwa imetengenezwa kwa ajili ya Hamisi Mwinjuma Mwana FA.
yeah, yes, ilivyokuwa naweza nisikia story na ni kusema kweli alimsikilizisha karibia mara tatu, si mara tatu nisikiza interview yake Rayvanny.
Yeah.
Diamond amemsikiliza kama mara tatu. Diamond hakuichukulia serious.
Kaambia mna ngoma hapa.
Lakini kuna siku moja sio alikuwa anaenda kwenye Wasafi.
Kuna event huko kwenye Usafiri, yes.
Yes, nadhani. Walikuwa wanaenda kwenye event na wakawa wamekaa kwenye gari, akawa na play mle ndani watu wakana sanukia hivyo bonga ngoma watu wanasema, lakini mmoja akaja ngoma gani hiyo?
Kwenye gari. Muda unatutupa mkono sana la chane.
Naam, tukimbilie swala ambalo linaendelea sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii linasumbua kweli kweli.
Ndio. Ndio.
Tukumbuke juzi kati bana, tukumbuke kuna nyimbo ambayo Mbosso alitoa kwenye EP yake Power, imeenda viral zaidi, imekaa on trending almost mwezi. Unaona, imesumbua kweli kweli. Hivyo basi ni kuna tetesi kadi ya siku zinazidi kusonga, nyimbo inazidi kuhit.
Yeah.
Kuna siku moja juzi jana nadhani posti nimeona jana mimi, ambapo waliposti wadada nani watoto wa shule wamefanya remix ya ile nyimbo ya Power, wameimbia kuhusu elimu, umeona, na wameimba vizuri kweli kweli.
Ndio. Mm. Yeah.
Lakini kwenye comment pale nani Baba Levo alienda ku comment akisema kwamba tupe melodi yetu. Unaona? Ikumbukwe siku za nyuma kuna clip ambayo ilivujishwa ya Diamond akifanyaje?
Yeah. Studio session ilikuwa.
Yes, akitoa melody ya hiyo nyimbo.
Yes.
Lakini nani Baba Levo alikuja juu akasema kwamba alivujisha akasema kwamba hii nyimbo alihusika nani?
50% ameandika Diamond.
Yes, Lukuga anamuitaga.
Lukuga.
Alihusika 50%. Umeona?
Ndio.
Sasa hicho kitu kweli hata kama ni msanii mwingine lazima tutaku Kama akijahusika. Unaona, bora aseme muhusika. Akisema muhusika kuna jambo labda unaweza kufanyaje?
Yeah.
Sasa kusema muhusika ndo ndipo Mbosso naona kama vile Mbosso hawezi kufungiaga mambo.
Yeah.
Unaona? Alitoka hadharani mtandaoni akaongea. Akasema ukweli, mimi siwezi kuzungumzia hili swala mpaka muhusika azungumze. Bado amekaa kimya. Hii posti ya jana hiyo sasa na jamaa Baba Levo akaja kukandia pale akasema tupe melodi yetu. I say Mbosso ulikaa limemshika na ndipo aliandika ujumbe mkubwa sana.
Ndio.
Akasema mbona kama mnataka yani iwe vita.
Tuvunjiane heshima sasa ama tupeana ya.
Unaona maana yake alikuja na maneno makali ambayo ya memstua hadi bosi wake wa zamani Diamond akaamua kuingilia kati ile swala. Alipoingilia kati nadhani jana hiyo kuna post ambayo aliandika kwenye Insta story yake akidai ya kwamba Diamond akimshutumu Baba Levo.
Kwamba nimemkataza.
Umeona? Nimemkataza hizo mambo na kama ataendelea na hizi mambo basi itamlazimu yeye ajitenge na nani? Na Mbosso na Baba Levo maana hiyo.
Yeah.
Na Mbosso alikuja juu akasema kwamba haiwezekani akajichukulia maamuzi tu nani Baba Levo kutoa tu hizo. Umeona? Na mimi siwezi kumkanya, wewe ndo wa kumkanya. Umeona?
Yeah.
Kwa maana hiyo Diamond ana madaraka ya kumwambia Baba Levo ache hizo mambo. Lakini so nani? So Mbosso. Umeona? Wale wanajuana kusema kweli. Mbosso ameishi miaka mingi na Diamond.
Ndio.
Umeona? Kwa anamjua vizuri.
Kwamba vingine ametumwa, huyu vingine anafanya tu.
Yes. Sasa kwa leo ni kama dakika chache zilizopita hapa Diamond ameandika kitu hapo Insta story yake. Mimi naweza nipite nacho.
Pita nacho.
Part 1 amesema hivi: nimeamua maisha ya kukaa kimya hata napokuwa na uongo wa kiasi gani unayeenezwa dhidi yangu. Hivyo naombeni niacheni nibaki kwenye mstari huo, msinichokoe. Maana anamaanisha msinichokoe, msinichokoze.
Yes, kwa maana ya kuchokozwa.
Kwenye hii tasnia sidhani kama kuna mwanamuziki aliyesaidia wa tasnia mmoja mmoja kunizidi mimi. Kuanzia wenye ukaribu mpaka wasio na ukaribu. Kuanzia maisha binafsi hadi kazi. Wanaoomba misaada kwa siri na wasaidia, wakifika kwenye hadhara wanatakaga kuonekana wao wako against na mimi ili kuwafurahisha maadui zangu. Then naambulia kulipwa, kutengenezewa chuki, unafiki, uongo wa kila namna, ili hali mimi ndio nawasaidia wa. Part 2 akaandika kwamba kwa kuwa Mwenyezi Mungu kanijalia busara, naamwaga vyote kuviacha tu na kuwapa nyie ushindi ili muonekane nyie ndio wema. Nyie ndio mnao roho nzuri, mimi ndio mbaya. Na roho mbaya na wafitini na mabaya yote. Vyote hivyo nimeamua kuvipokea na kuamua kudili tu na maisha yangu. Sasa ombi langu, jitahidini walau kuheshimu kukaa kimya kwangu, maana ninapoelekea nitaongea vitu ambavyo hamtopenda jamii, watu wenu wavijue. Hiyo ni part 2. Nadhani
Ameeleza vizuri sana na pengine
Diamond amefunguka vitu vingi sana kaka.
kwa sababu kuna namna, lakini kwa namna ambavyo nimetazama mimi ni kwamba yeye ameishi kwenye ile familia Mbosso na anaelewa vitu gani Baba Levo huwa anatoka public na kuvizungumza. Of course ni vitu ambavyo pengine yeye kwa namna ya kipekee anaelewa kwamba asingeweza tu kutoka akazungumza, bali kuna namna ametumwa, si ndivyo?
Ndio, naomba nimalizie kitu. Yeah. Amesema kwamba umekamilisha EP, umekuja home, tunashauriana namna ya kupromote logo ya Khan Music, tarehe ya ku release EP, media coverage na kila kitu, ili nawe EP yako ifanye vizuri. Leo ukasema na kuonea wivu, yani nilikuwa na busara ipi ya kuweka mawazo yangu kwenye EP ikiwa ushatoka Wasafi sasa, au na kuonea gere, yani kwa hiti hiti ipi labda unayofikiri wewe ulio hiti kuliko Komasava wa Inama, Babalao, number 1, JJ African Beauty na kadhalika. Sema achana na Na mabongo flava ya kina Mbagala, ukimuona Zuena Skomi yenye maviewers ya mpaka milioni 70 YouTube, makorabo from Yope, Love You Die, Tetema, Enjoy na kadhalika. Nani ni kuonee wivu kwa kipi labda ambacho mi nakitamani kwako? Mziki ni safari ndefu mdogo wangu, usikubali kupumbazwa na wajinga ukagombana na watu wenye upendo wa kweli kwako na kukupambania pindi wengi hawakuthamini. Si walikuwa wanakukataa na kusema huna uwezo, kipaji anacho Aslay na daftari kaondoka nalo. Leo umekuwa wa maana sana. Jifunze kuijua dunia na watu wake. Jifunze kujua wanafiki na watu reli kwenye maisha. Umetoka Wasafi licha ya sijakutoza hata shilingi 100. Nilikuwa na kudai milioni 323,250,000 ya kukukopesha toka mfukoni mwangu, na vyote nilikuachia, nikakuambia mdogo wangu, huu ni mchango wangu kwako, kaanzie maisha. Then unasema na kuonea wewe, kisa kitu gani ase? EP ya Bongo Flava, nyimbo ambazo zimejaa ndani kwangu kibao, sitaki kuzitoa kwangu kwa kuwa hazitakuwa na msaada kimataifa. Naishia kugawa nyimbo na kuwaandikia watu. Au wivu wa nini labda power, au wivu wa nini labda power, ameuliza. Power ambayo kila anayeposti anaposti kipande changu. As matter of fact, ngoma ya Power si tulifanya ukiwa ushatoka lebo Wasafi. Kama ningekuwa na roho mbaya studio, si ningejikausha tu. But niliona nyimbo haiko sawa, nikaamua kusaidia upate ngoma kali ikafanye vizuri na situ melody na maneno juu. Je, chorus yako ya Power
Unajua hapa amezungumza vitu vingi sana, lakini ukitazama namna ambavyo amezungumza, amejaribu naye kuexpose kuonyesha namna ambavyo yeye labda hahusiki kwenye huo mchongo ambao unaendelea, lakini nimeona mambo yameshafika mbali sasa.
Kwanza ni mambo ni mengi mengi sana mpaka mwenyewe nashindwa tu niongee nini.
na mambo Na muda unazidi kutupa mkono bwana Chambuzi la Chane. Bwana, hii ilikuwa ni Touchline na Chambuzi la Chane alikuwepo hapa na kutupitisha katika yale ambayo yamegonga vichwa vya habari katika anga mbalimbali za burudani, kwa maana katika michezo, lakini pia anga za burudani. Tumetazama michezo hapa tukagundua kwamba kuna mengi ambayo yanaendelea, ikiwemo ile hamasa ya timu ya taifa ya Tanzania kwa maana Taifa Stars ambao wanakwenda kuchuana vikali dhidi ya Morocco, lakini sakata zima la Diamond Platnumz dhidi ya kijana wake Mbosso Khan Mshedede, katikati hapo yuko mzee Baba Levo ambao yeye ndo ametibua kila kitu. Lakini ujumbe wako ni muhimu. Nimekuona Rick Music usema napenda sana hiki kipindi. Wills Media anatukubali hapa studio pamoja na Abdallah Kaitwana naye yuko nami hapa. Hii ni Hapa na Pale na mimi naitwa Rashid Mchome the Heavyweight Champion. Nilikuwa na Zulfa Omar hapa, lakini pia Chambuzi la Chana alihusika hapa kwenye namna ya kipekee kuhakikisha kila kitu kinakwenda kama ambavyo tumekipanga. Mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa vipindi vingine. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment, lakini ujumbe wako ni muhimu vile vile. Usisahau pia kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, kote tunafahamika @Nakivona Media. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, nyuma ya kamera ni fundi picha, lakini pia alikuwepo technical director Wills Namo Shot, naye akahakikisha kila kitu kinakwenda sawa sawa. Nixon Alanus Mageni, kiungo mwenye uwezo wa kupiga pasi za masafa, na alihusika vile vile. Mimi naitwa Rashid Mchome, asante kwa kuchagua, naendelea kuifuatilia Kivona Media. Bye bye.